Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa itakuwaje hapa,
Hapa sasa sijui wasemaji wa Chibu wamejichanganya wenyewe.
eh?
Hawa
Yaani wasemaji ambao wako kwenye kundi moja lakini wanapingana wenyewe kwa wenyewe.
kwenye kundi moja wanapingana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo manake hapo huenda hawasiliani, yani
Maanake tunasema jeshi limesalitiana.
jeshi moja ameanza kuonekana vile anajikataa kwa sababu tulikuwa tunajua watakuwa na umoja.
Watakuwa na umoja.
Lakini sasa naanza kuona au labda mawasiliano hayapo. Unakuta huyu hapa ya unajikuta huyu mmoja ana mawasiliano na upande huu, afu huyu mwingine mawasiliano sio kama yani sio kivile sana, hayapo sana.
Eti mawasiliano hayapo. Hayapo sana. E bwana, iko hivi, tusikuchanganye sana mpaka ukaacha kuelewa nini ambacho kinaendelea. Sasa tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi kuna hizi timu ambazo zinaendelea. Zari the Boss Lady, Juma Lokole, Diamond Platnumz, Mama Diamond, hiyo ni timu moja. Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Tanasha Donna Oketch, hiyo ni timu nyingine. So Aristote tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya mtu ambaye yeye siku zote yuko upande wa Diamond, au sio?
Ya kabisa.
Ya, tunafahamu kabisa kwamba yeye siku zote yuko upande wa Diamond. Na Aristote bwana, baada ya Diamond kukaa sawa na Zarina Hassan Zari Boss Lady, aliweza kufanyiwa interview kwa sababu Aristote pia ana kahistoria kwamba yeye kipindi kile ambapo Zari anaondoka kwa Diamond kidogo naye alimsema vibaya sana.
Alikuwa anaongea.
Leo kashazeeka, alafu kipindi kile ndo Tanasha anaingia.
Tanasha anaingia, wanamsifia Tanasha.
Akasema huyo ndo mtoto mbichi, mtoto Tanzania ndo kazaliwa leo, mtoto bikra, mtoto sijui nini, ukimwangalia mtoto kanyoka, matiti bado msumari. Lakini akawa anasema wengine wako umezeka, matiti sijui yani unajua zile. Kwa alikuwa anamsema maneno fulani ambayo ni mabaya Zarina Hassan Zari Boss Lady.
Kweli.
So baada ya Diamond kukaa sawa na Zari, Aristote alifanyiwa interview pale Wasafi pale.
Ya, kaulizwa. Kabisa.
Aliulizwa, bwana vipi, wajumbe wanasema uso umekushuka, ya uso umekushuka, aibu tupu.
Baada ya Diamond kweli.
Sasa hivi utawaambia nini watu? Zari akija utamwambia nini? Akasema kwa sababu gani? Diamond kapatana na Zari, wewe ulikuwa unamtukana Zari, sasa Zari akirudi Madale itakuwaje?
Yep. Kweli.
Akasema bwana mimi Zari aelewe kwamba mimi nipo upande wa Diamond. Diamond hawezi kuwa na Tanasha, mimi nikaonekana namsifia Zari.
Zari.
Hawezi Diamond akawa na Zari, mimi nikaenda kumsifia Tanasha.
Tanasha.
Kwa kama Zari kapatana na Diamond, mimi hamna tatizo. Na Diamond anaweza kanisaidia kuomba msamaha kwa Zari, na mimi Zari nitamwomba msamaha, mambo yakaisha.
Kweli. Kwa Zari ikaisha.
Zari ni mteja wangu mzuri.
Kabisa.
Zari hata akija na mimi namfuata kwake pale Madale, naenda kumsukia pale pale.
Nyumbani.
Wala haji huku. Zari ni VIP.
Sio VIP, ni VVVIP.
Sio VIP, ni VIP nyingi. Kwa mimi na Zari yani ni mambo tu ya kuelewana na kaisha. So sasa hivi Juma Lokole anamsifia sana Zari kwamba Zari bwana ndo kiboko yao, Zari ndo mama lao, Zari sijui nini.
Kweli.
Mnalia Aristote amefanya interview anasema hapana. Hapana. Ni kitu kizuri kwamba Zari ni mama bora, ni mwanamke safi, ni mwanamke ambaye anajiheshimu na nini, kwa sababu ameweza kuulizwa kwamba vipi bwana, tunamwona Juma Lokole anamsifia sana Zari bwana na nini na Diamond, kuna dalili dalili hivi za kutaka kurudiana na Zari.
Yeah. Zari na Zari
Wewe unasemaje? Akasema ni sawa, Zari ni mwanamke mrembo, Zari ni mwanamke mzuri, lakini sasa Zari ikumbuke kwamba hapo kuna mmoja kati ya Zari na Diamond, kuna mmoja kilomita zimesoma sana na zingine hazijasoma sana.
nzuri. Nimesoma sana.
So kuna tofauti ya age, kuna tofauti ya umri.
Kweli. Kwa maana
Zari ni mwanamke mzuri, ni mwanamke safi, amempa Diamond watoto wawili, lakini Diamond ni kijana dogo.
amempa heshima mdogo,
Zarina Hassan ni kijana ni nani? Ni mwanamke mzima.
mwanamke umri umeenda.
Umri umeenda. Aristote anasema kilomita zimesoma sana.
Ameshasoma.
Sasa maana yake hapo unagundua kabisa kwamba Zari sasa akirudi mjengoni, Aristote anajitoa pamoja.
Anaweza akajitoa. Unajua bana, sometime yule jamaa ameweza kusema amekuwa mwazi. Yaani hataki kuendelea kuficha ficha. Anasema sawa, Diamond Zari ni mwanamke kweli, amempa heshima Diamond, ndo mwanamke wa kwanza kukubali kumzalia. Lakini sasa kusema kwamba anamuoa, yani aolewe na Diamond. Diamond bado kijana mdogo sana.
Diamond ni kijana mdogo sana.
Bado yani maana Diamond yuko anaweza kuwa hata mtoto yuko form 4, yuko la saba, ameanza la saba mtoto anaolewa.
Hey.
Yani mradi tu kwamba kamaliza mimi sitaki kusoma.
Alafu sasa unamuona tena yule jamaa kui. Muha yule ndani ndani Kigoma kulaga wakuagi wale.
Yule akui yule, yani yuko vile vile amekomaa, aweza akakua.
Kwa hiyo anabaki vile vile Diamond. Kwa hiyo ARISTOTE hicho kimaanisha kwamba Zari kwa mwana, unajua mwanamke siku zote huwa ndo anakuwa anamwacha mwanaume nyuma.
Kweli. Sasa ukizingatia kuna gap la miaka 10.
Kwa hiyo Diamond miaka 10 zote zile, manake yule ni mkubwa. Yaani kimi Diamond yule anazaliwa Zari yuko la 4 si la 5. Kwa maana yake alikuwa anakabeba kachibu. Kwa hiyo inakuwa inaonyesha kabisa ARISTOTE yeye hana ile nani, hana unafiki. Kwa hiyo kaenda straight kabisa kwamba sitakuwa tuangalie hapo bana nyie. Huyu ni bado kijana hapo, umri kilomita zimesoma. Kwa maana yake Zari kwa abaki tu kama mzazi, yani mzazi mwenzie.
Patamu hapa.
Sasa hapo unajikuta
Hii movie Telemundo hii naona
wanachengana
inaenda mbali.
na Juma Lokole.
Chigana Juma Lokole. Juma Lokole anasema Zari ni mtoto mbichi.
Juma Lokole.
ARISTOTE anasema Zari kilomita zimesoma.
Zimesoma. Alafu wote ni timu moja.
Moja.
Sasa hapo wanashindwa kuelewa hawa wataanza kupigana wenyewe kwanza kabla Zari hajaleta mashambulizi. Juma Lokole na ARISTOTE wanaanza kufumuana mateke hapo ya hatari.
Tandikana sana.
Oh, tunachengana sasa. Oh, umeongea nini sasa tena pale? Wewe mimi nishakwambia kwa nini usimsifie wote? Wewe huyu jamaa yeye kawa mwazi, unajua.
Sema nini? Mimi kitu kimoja ambacho nimekipenda kutoka kwa ARISTOTE ni kwamba amefunguka ule ukweli.
Yeah, kweli.
Unajua ukweli lazima usemwe.
Lazima usemwe.
Zari umri umeenda.
Of course, yani hata mimi kiupande wangu. Sawa, watu wanampenda Zari kwamba Zari akiwa na Diamond mambo fresh. Na Zari anavyojiweka ni kweli anaonekana vile kijana. Zari mpaka wengine anazidi vijana wadogo, unaona?
Yeah, of course.
Lakini tukienda kiuhalisia Zari ameshakuwa.
Ameshakuwa.
Yaani Zari kuolewa na Diamond kwamba eti waoane inakuwa so fresh kwa sababu Diamond bado anahitaji kuzaa watoto. Kwa sababu ana nafasi kubwa sana.
Kweli.
Na huyo mwanamke akienda sana tunampa miaka ile menopause inaanzia miaka mingapi? 45.
45 mpaka 50.
Kwa maana tufanye saba na yeye awahi.
50.
Atufanye awahi tu yani 45. Maana yake tumpe miaka 5 mbele. Unaona?
Lakini hata hivyo Diamond labda watoto wameshamtosha. Unaweza kujua.
Kwamba sio anaweza kusema labda nataka niongeze mtoto wa kiume wa kike moja.
Nataka tulie na mwanamke ambaye anampenda. Zari anamzalia. Zari mwenyewe anasema namba yake ni 7.
Unaona? Hata kuzaa 7.
Anataka kuzaa watoto 7.
Okay.
Sasa hivi ana watoto 5, bado watoto 2. Kwa hiyo Diamond bado ana nafasi.
Kwa hiyo Diamond anaweza akaamua kuwa naye, ila anaweza kafanya vile kwamba acha nizae na Zari mtoto mmoja, alafu aanze kula bata tu.
Bata tu.
Unaona? Kwa maana yake hamna tena kuzaa, hamna tena si ni nini, hamna nini, yani kwa ni mambo ya maisha tu.
Ni burudani.
Sasa kwa msikia uko Dubai, kesho uko Japan, wako Tokyo kule wanakula bata, tumeenda Paris. Kwa yani kwa ni kubadilisha tu miji mikuu. Wanakuwa tunacheza tu Emirates, leo tumeingia tuko Emirates.
Unajua watu wanaoana sasa hivi dunia imebadilika.
Kweli.
Nimeona kijana jana, ilikuwa jana juzi, alikuwa anamvisha pete bibi kabisa.
Dogo Janja. Yule kijana yule.
Achana Dogo Janja, yule kijana fulani hivi ambaye alitrend sana, alikuwa anamvisha pete bibi.
Okay. Kanamvisha bibi na watu wakasema kwamba ni issue ya hela tu kwa sababu huyo dogo labda atakuwa amepata kipunga kwa yule bibi nini, ameamua muoe. Kwa hiyo bana nani ARISTOTE anaenda kinyume na Juma Lokole kwamba bana yule umri umeenda. Twende, yani kwamba twende nyuma turudi mbele. Umri umeenda. Diamond bado ni kijana. Yule kama ni kwa Diamond awe kijana. Yani asioe mwingine kama kina Tanasha vile kwa ndo umri.
Tafute katoto kabichi kabisa.
Yani kwa fresh kabisa.
Akina Hamisa.
Hamisa fresh. Kwa sababu Tanasha na Diamond, Diamond anamzidi miaka kama vile 6 hivi. Miaka 6. Miaka 6.
25 kwa 31.
31, miaka 6. Kawaida kabisa yani safi kabisa yani, safi kabisa.
Safi kabisa.
Kwa sababu mwanamke anakuzidi miaka 10. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Pique anachezea Barcelona na mke wake Shakira. Shakira anamzidi Pique miaka 10. Yaani Shakira ni mkubwa lakini ndio hivyo, lakini wanaishi.
Wanapendana.
Lakini na Diamond labda ndo aliamua kwanza ni mimi ngoja nifuate bra zangu Pique hapa na mimi nioe mwanamke ambaye anazidi miaka 10. Fresh, lakini mambo ni hatari.
Mambo ni bulbul.
Unajua mwisho wa pesa.
Kila kitu ni pesa.
Kabisa.
Kila kitu ni pesa.
Kwa mambo ya hela, kama Zari ana pesa, haombi hela sana kwa sababu unajua Diamond inawezekana anaogopa wale wanawake wanaopenda mzinga.
Aliweza kusema.
Yeah.
Unakumbuka hilo nani ujumbe fulani alimwandikiaga Zari kwamba asante hivi na sijui kwamba utajisikiaje umepata mwanamke amekuzalia mtoto wa kike alafu bado ana ujauzito wa mtoto wa kiume alafu hana shida na 200, 200, 300.
Diamond. Yeah. Wa kiume na 200 zako. Kwa manake ni mwanamke ambaye hapendi hela.
Ataki teki hela.
Lakini ukuta kingine tu yani ile kitu chefu chefu tu. Naomba milioni 2, mimi nahisi na mimba, siwezi hata kufanya nini. Sasa we milioni 2 tu kichefu chefu, wakati Zari anabeba mimba kule hata aombi hata 200. Alafu wewe una hivi si nini nini tuende shopping.
Pigo bazi.
Mtoto ndo kwanza kichefuchefu, labda tu umekula sikio maharage, unaanza kusikia kichefuchefu, unaanza kusema nahisi na mimba kabisa, naomba 500,000 nikapime. 500,000 kipimo ni buku. Kipimo ni buku kile kidogo kile. Unapima unaangalia kile, alafu unaanza kuomba hela nyingi sana.
Tayari sana bana.
Ndio maana wanaachwa wanawake wa hivyo.
Bwana. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.